Unatazama Firdaus TV. Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu ndio wakati, ndio wakati.
Allah Jalla Jalalu, Allah Jalla Jalalu, Allah. Allah Jalla Jalalu, Allah Jalla Jalalu, Allah. Tuseme la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Muhammadan Rasulullah.
Muhammadan Rasulullah.
Naam, tunambembeleza Allah. Pia usisahau kuchukua maji. Chukua Fatuhul Jasadi 3, 4, 5 na mafuta usisahau. Na ukisha toka katika nyungu, chukua maji hayo Fatuhul Jasadi chupa moja, nenda kajimwagie kichwani. Ukishatoka katika nyungu, chukua maji Fatuhul Jasadi yako, nenda nje kajimwagie maji kichwani. Hayo maelekezo. Chukua mawili, matatu, manne, matano. Moja ataishia hapa kwa ajili ya kutoka katika nyungu, unamwagia kichwani. Tuseme la ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah. Muhammadur Rasulullah. Naam. Haya ndio maneno yanayotaka yazungumzwe kwa mja wa Allah, na hasa pale unapokuwa una tatizo. Pale unapokuwa na tatizo unatakiwa mtaje nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Umtake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haya mambo atakwenda vizuri, kwani Allah yeye ndio mwingi wa kurehemu. Yeye Allah ndio mwingi wa rehema. Allah yeye akisema kun fayakun, basi jambo linakuwa. Lakini nataka utayari wako wewe, uko tayari kuitaka nusura ya Allah? Uko vizuri? Allahu akbar. Kwa kweli ni sisi wenyewe ndio tunatakiwa tuyafanye hayo, si mwingine, ni sisi wenyewe ndugu zangu. Tukiwa tayari sisi, basi Allah yuko tayari siku nyingi tu. Ukiwa tayari wewe mwenyewe, Allah yuko tayari muda mwingi sana, ila anakungoja wewe kukuona uko tayari. Na Allah anaweza kukupa mtihani kukuona uko tayari kwa ajili ya Allah. Uko vipi nafsi yako? Ukiwa tayari unakuja maeneo kama haya kwa Sheikh Firdausi Al-Qadiri, anakuja anamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya Rabbi, nakuomba kwa utukufu wako na kwa uwezo ulionipa, na kuomba waja wako hawa uondolee hili na hili na hili, lakini ile nia wewe mwenyewe umeweka. Si mnanielewa? Mnanielewa au mnanisikiliza tu? Mnaweza kama mnanisikiliza lakini hamunielewi. Mnasikia tu anaongea hivi, lakini wala huelewi. Unaendelea na yako tu. Allahu Akbar. Tujitahidi sana kumbembeleza Allah. Tujitahidi kufanya nini? Kumbembeleza Allah. Unajua Allah anabembelezwa kwa namna nyingi. Unaweza ukakaa peke yako nyumbani kwako ukambembeleza Allah, lakini ukaja eneo kama hili napo mkashirikiana mkamwomba Allah, Anasema ad'uni astajibu lakum, niombeni nitakupeni. Yadullaha ma'al jamaa, mkono wa Mungu kwa watu wengi. Rehema za Allah ziko nyingi kwa watu wengi. Basi inshallah hapa Allah anashusha rehema zake, anashusha malaika wake wanakuwepo hapa. Alhamdulillah. Kwa wewe kuwepo kwako hapa, basi inshallah kwa idhini yake Allah subhanahu wa ta'ala na kupitia dua ya Sheikh Firdaus Al-Qadiri, Allah amemjalia yeye, ndio huwa anawaambia kwamba Allah ana waja wake, sio watu wote, ana waja wake. Unaweza ukamwona mtu kasoma mitabu na mitabu, lakini si miongoni mwa waja wa kumwomba Allah. Na kuna mtu ukamkuta kasoma kidogo ukamdharau sana, lakini Allah akashamchagua kwamba mja wangu huyu ndiye atakisema jambo mimi namkubalia. Unaona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio mtume wa mwisho. Imepita mitume mingi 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 mingi, lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamteua kuwa yeye ndio mtume wa mwisho, lakini yeye ndio khatamal anbiya wa imama rusuli. Yeye ndio mwisho wa mitume, lakini ndio viongozi wa mitume wote. Allah kwa nini kamchagua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Hata siku ya Kiyama atakayesimama kutuombea nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuna mitume mingi imepita hapo, kina Luthi, kina Nuhu, wengi, lakini atasimama nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na Allah waja wake wako wengi, hawafiki nafasi ya mtume, lakini nafasi ya kuomba kupewa wako wengi, lakini wapo aliowabariki, sio wote. Wapo alio wabarikia kwamba huyu ukimwona kama anacheza, lakini akisema lipo. Kuna kama anacheza akiweka lipo. Wewe na majambo yako utaweka tanwini, dhamma, si fatha, sijui kisra, hapo nataka Qur'ani somo hivi, iwe kwa fatha weke hivi, hapo pana mada malbuti, pana nini. Sio miongoni utajua hivyo, lakini si mja aliyokuchagua Allah. Kuna mtu rea anasema le, lakini yeye Allah asemchagua kwamba huyu akisema jambo lipo. Tuseme alhamdulillah. Sema tena alhamdulillah. Unajua kwenye mtaa wenu mkimpata mtu mwenye sifa kama hiyo, shukuruni sana. Unaweza mkenda ukamlilia, ukalala na njaa siku mbili, ukaenda bwana, mimi hali yangu si ngumu. Basi akainua mikono tu, ya Rabbi nakuomba, tena kwa Kiswahili tu, sio Rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa Kiswahili tu, Mungu nakuomba mja wako, mimi mja wako dhaifu, nimesimama mbele yako ya Rabbi, nakuomba bwana huyu mfungulie haya aliyokuwa nayo ya Rabbi. Wallahi ukitoka pale wewe majambo yako mazuri Allah kampa. Na Firdausi ndivyo alivyochagua Allah subhanahu wa ta'ala. Mashaka wako wengi, wana elimu kubwa tu, lakini haya hayawezi. Watu wawili akusanyi mtaani kwake, kama nyumba hii na nyumba hii, njoo tumuombe Mwenyezi Mungu, hawezi. Mnaweza mkanguna hata wiki hapo, hata moja lisipatikane. Mkangula nyie hapo chikichi, lakini akatokea mtu dhalili kabisa, dhaifu. Haya ni majala yake Allah, majala ya Mungu. Allah ana waja wake, wakiomba hupewa. Allah ana waja wake aliwateua. Basi siku zote ndivyo ilivyo duniani, katika dunia Allah ana waja wake, wakiomba jambo Allah huwapa, sio kila mtu. Kwa na sisi inshallah tuombe Allah tufanye kila la kheri, tuombe Allah tujalie kila la kheri, atuondolee matatizo, atuondolee balaa, atuondolee mahasidi, atuondolee fitna, atuondolee dhulma, atuondolee shari. Kwa uwezo wako Allah subhanahu wa ta'ala, tuondolee vifungo. Vifungo hivi vya kichawi hivi.
Tuondolee Allah subhanahu wa ta'ala, utupe baraka iliyokuwa mzuri. Allah, kwa utukufu wako tujalie yaliyokuwa ya kheri. Allah atupe mema sisi ya Rabbi. Ndio tunachohitaji cha Mwenyezi Mungu ajalie sisi tupate mambo mazuri, atupe yaliyokuwa mazuri, atupe yaliyokuwa mema, atuondolee maradhi, atufungulie riziki, atujalie ndoa zilizokuwa mzuri, atuondolee, atupe waume wema, asitupe bora waume, atupe waume wema. Sio bora mume. Bora mume mtihani. Pata mume alio mwema, awe na dini, akuhurumie wewe. Pata ndoa kama hiyo, na asokuwa na mke apate mke mwema. Sio mke tu alikuwa watu. Oh, mke mwema ataweza kuhurumia. Atakaa mume wangu, no, pole sana, umehangaika leo kutwa mzima kupata chochote, alhamdulillah. Mwenyezi Mungu ndivyo alivyopanga. Basi inshallah pumzika mume wangu. Kesho inshallah utaanza pengine. Unafarijika. Lakini wewe safula. Mimi nilijua tu wewe kulala ulali. Tutakula nini leo? Jamani wewe nishangaika mwezi wa kutwa nzima nimekosa. Bwana baba Sofu kakaja hapa na kiroba cha unga. Ndio Mungu kankadiria mimi leo, Mungu akunipa hilo. Naomba mke wangu unisame leo tutulale. Ah, tukubali. Si ukakope huko. Mimi deni nitalipa lini ndugu yangu? Wallahi ukipata mke mzuri alhamdulillah. Na ukipata mume mzuri alhamdulillah. Mume mwingine anakuonea huruma mke wake. Enza kuchukulia hata tango. Akaliona akanunua tango la shilingi 100, akakuletea mke wangu tango ile tafuna. Raha. Zawadi umeletewa zawadi na mume bwana. Hukutarajia kama atakuletea tango. Yeye akakuletea, kafikiria tu na mke wangu nyumbani mashaallah, nikifika kabla hajaniwekea ugali atafune tango. Raha si raha. Lakini jana mbele nyingine ukifika tu ugali upo bado sense, nilikwambia nilijua tu barabara gani, piga teke siku ile nyoko. Nenda kula hotelini. Mbona siku ya nyumbani umevunja? Nenda kula hoteli. Subhanallah. Allah atukirimu ile kheri.
Amen.
Allah atupe mema. Allah tujalie ndoa nzuri. Atujalie riziki wasa. Atuondolee maradhi. Atuondolee kila lililokuwa baya. Na atupe kila lililokuwa jema. Atuondolee vifungo vya mahasidi na vikichao vya majini na wachawi. Allah atupe na wasaha mzuri. Allahu Allahu la ilaha illa Allah. Allahu Allahu la ilaha illa Allah. Allah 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 Allah Allahu Allahu la ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah. Allah Allahu Allahu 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 la ilaha illa Allah. Allah Allahu Allah, la ilaha illa Allah. Allah, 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 la ilaha illa Allah. Allah, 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 la ilaha illa Allah. Allah ya ilahi twakuomba, la ilaha illa Allah. Allah tuondole maradhi, la ilaha illa Allah. Allah ya ilahi twakuomba, la ilaha illa Allah. Allah tuondole vifungo, la ilaha illa Allah. Allah, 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 la ilaha illa Allah. Allah utujalie riziki, la ilaha illa Allah. Allah utupe baraka njema, la ilaha illa Allah. Allah tuondole fitina, la ilaha illa Allah. Allah tuondole na shida, la ilaha illa Allah. Allah yajayo kila namna, la ilaha illa Allah. Allah, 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 la ilaha illa Allah. Allah, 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 la ilaha illa Allah.
Allah, ewe Muumba muweza, la ilaha illa Allah. Allah, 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 la ilaha illa Allah. Allah, bismillah inaanza, la ilaha illa Allah. Allah, kwa jina lake muweza, la ilaha illa Allah. Allah, nataka kuyatimiza, la ilaha illa Allah. Allah, nilo ya kusudia, la ilaha illa Allah. Allah, Mola utupe faraja, la ilaha illa Allah. Allah, utupe nyingi baraka, la ilaha illa Allah. Allah, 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 la ilaha illa Allah. Allah, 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 la ilaha illa Allah. Allah, Allah.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu, ndio wakati, ndio wakati.